Siku hizi life imechange, upendo umekuwa fake. Wacha niseme ukweli, ndo maana sisi twafeli. Ah, yeah. Oh, ni ufala, unaweza mwamini kumbe anakudanganya, na nauli unatuma na kula bure ya. Bora nipoze moyo nibaki mchoyo.
One Day Yes TV Online. Sisi.
E bwana, mambo vipi wadau One Day Yes, you hapa ni Jero Brand katika siku leo tunapiga mastori na vijana wa nguvu Vibration Music. You hapa Shoba, you hapa Balenciaga. Tunapiga nao mastori. E bwana kaka, mambo vipi?
Kama kaa.
Inakuwaje?
Shwari.
Nakuona umepoapoa, tuelewe mazingira, shida nini kaka?
Yeah, for my side I'm good. I'm thanks God bro. Niko fresh tu.
Uko vizuri. Na vipi kuhusiana na hali yako, maana kuna hali fulani leo ni tofauti sana, afu kuna marashi fulani namuona nukia, sijui eh?
Yeah, kuhusu marashi sema mimi huwa napenda sana vitu vya raha.
Vitamu vitamu.
Kuongea vitu viwili na ila nimeweza kujibu kwenye marashi, unaona? Yeah. Unajua vitu vya kawaida tu. Vitu vya kawaida sana kwangu, si unajua? Eh.
Na nakuona leo kuna utofauti kidogo kwa mazingira ya vazi nini. Unajua nilizoea kuvaa zile fashion fulani zile kama za nani. Na hizi hapa ni tofauti na zile ambavyo unazozivaa.
Ya mimi unajua siku zilingani. Kwa hiyo mimi nikidrip leo hivi, kesho na drip vingine. Kwa hiyo mimi sizoeleki mimi. Ushaona hicho kitu? Eh, hata pigo zangu ni tofauti na wengine. Kwa hiyo kingazi pigo hapa, mimi peke yangu tu. Eh, Balenciaga peke yake anaishi nazo hizi.
Ah, vipi Balenciaga na vipi kuhusiana na masuala ya music hapa kwetu, maana kuna mazingira fulani hapa kwetu music imepoa na kuna hali fulani wasama sijauelewa mpaka sasa hivi. Hii inatokana na nini?
Yeah, kuhusu music imepoa kweli. Imepoa afu imepoa sana. Ya, sema tunasikilizia tu, nafikiri mazingira unaelewa. So shida za wasanii, shida ambazo ziko hadharani, nafikiri ziko public. Nafikiri zinaelezeka sana, so unajua? Eh, zinaeleweka sana.
Acha tu mapando pele kwa Shoba Shoba. Eh bwana Shoba, mambo vipi?
Fresh tu.
Waje mwanangu?
Dudu.
Umepoa sana, tuelewe mazingira. Sijui mambo mengine anasemaje.
Ah, namshukuru Mungu tu nipo salama.
Au ndo shibe, maana nasemaga shibe kuna ulevi fulani kwenye shibe ni.
Sio shibe. Ni shiba nini sasa?
Kula, kwani kwanza muda huu bado hujala ni?
Kawaida yangu mimi kwa hivi yani.
Kawaida yako.
Yeah.
Ah, naona leo umetriptai vizuri kabisa ila tusigusie kwa sana. Na vipi kuhusiana na masuala ya kazi ambayo yani siku yako ya mwisho kuposti kazi ilikuwa ni lini?
Nafikiri kazi hii ilikuwa ni nyuma sana, nafikiri ni Drum of Satan. Ndio zilikuwa track tatu ambazo zimebebana. Ndio kazi ya mwisho kwenye Count ya Vibrations. Yeah.
Na mpaka sasa hivi mnafikiria nini kuposti kitu? Inatokana na nini mnashindwa kuachia tena ngoma? Au ni hii situation nini ndio inafanya mzuie kuposti nini?
Eh, hapana. Sema bado kwa hapa kuna makolabo mengi mengi ko. Tunazingatia kwanza muda tuachie waposti ngoma zao, tumefanya nao, kuna watu wametushirikisha. Yeah, inatakiwa nao wafanye kazi. Waposti waachie kazi zao.
Hapo hapo kwenye collaboration na wewe nyinyi na Enlori mnasikia kuna collaboration ambayo mlifanya na Enlori ngoma yake, sijui kama inaitwaje, na wewe unaifahamu hiyo ngoma. Sijui wewe unalichukuliaje?
Yeah, nafikiri collaboration na Mlodi nachukua nasema ya ile ni remix ya ngoma yake ambayo inaitwa Only One, nafikiri Only One. Yeah, Only One nafikiri tulifanya remix. Ila sijui kwa hao sasa hivi wana ratiba kuiposti, ila tumeifanya naye kama ameshaiongea hivyo. Kwa siwezi nikaficha tena, kwa tumefanya na Mlodi. Yeah.
Na kilichokuvutia hatua ya kufanya na Enlori collaboration ya Only One, hiyo ngoma yake, ilichokuvutia mpaka ukafikia hatua ku repeat hiyo ngoma, ilikuvutia nini?
Yeah, unajua Vibrations kwanza si ni watu ambao tunapenda mziki mzuri. Kwa siku zote ukifanya mziki mzuri sisi tuna appreciate. Yeah, tuna appreciate kazi yako na tunataka mtu yote ambaye anafanya mziki mzuri.
Unamtaka.
Yeah, kwa nilivyosikia tu ngoma kali sana nikasema no, hapana.
Hapa tunatakiwa tuhusike kwenye remix. Kwa hiyo niliongea na meneja yake akasema poa tu. Fresh, haina shida hiyo. Yeah.
Na ulivyofanya naye remix kwa hiyo ngoma yake, ila kuna jambo fulani ambalo niliona kwa yeye Mlodi, kuna tofauti fulani ambao yeye anao kwa nyinyi, sijui kama maana kwa masuala ya support. Unajua Mlodi ni mtu ambaye ana support kwa nyinyi kama wasanii wenzake, kuna uwezekano nyinyi kumtafutia support nini?
Yeah, Mlodi tuseme labda yeye ndo amezungumza hivyo, ila mimi naamini kuna watu wanamsogeza mbele. Japokuwa support sio kubwa, lakini kuna watu wanamsogeza. Kwa nilivyoongea na meneja yake, ule ni meneja yake ule ambaye niliongea naye, akaniambia eti kuhusu hiyo remix tunafanya fresh. Kwa naamini kuna mtu anamsupport kidogo. Japokuwa kama haikizi sana, lakini kuna mtu anamsupport.
Anamsupport.
Yeah.
Na kuna collaboration ambayo ulifanya na nani anaitwa sijui nani huyu aliimba ngoma fulani hivi na kina Nyagomeni Chizo Boy, ila collaboration ambayo ulifanya kuna ujuzi fulani ambao ulifanya, usiende kwenye unafiki, kuna ujuzi fulani ambao ulifanya kwa ile ngoma iliwaka sana, yani kuna mambo ambayo uliyafanya wewe yalienda vizuri sana. Kwanza kwangu mimi nakupa pongezi, na kwa mashabiki wa One Day Yes walitamani sana kusikia kionjo cha ile ngoma yako ambayo ulifanya na nani na yeye ya kwako kaka.
Ngoma ya zamani sana, sema ni kitambo sana.
Ila mashabiki wanamnao wasikie kionjo kutoka kwako.
Ah.
Mic kwako kaka.
Bwana ngoma tu na inazoeleka. Ya, unasema kuhusu vesi yangu?
Ile verse yako.
Ah. Sema sauti yangu imekaa basa hizi.
Ah, kidogo tu.
Naelewa. Yeah.
Siku hizi life imechange, upendo umekuwa fake. Wacha niseme ukweli, ndo maana sisi twafeli. Ah, yeah. Oh, ni ufala. Unaweza mwamini kumbe anakudanganya, na nauli unatuma na kula bure ya. Bora nipoze moyo nibaki mchoyo. Yeah. Ah, ilo umesahau kaitikio kaka kitikio, unajua kana uvitio fulani.
Sauti imekaa bro, sauti imekaa sana.
Ah, basi siku nyingine tunakuja kwa Balenciaga. Bwana Balenciaga kama Balenciaga inakuwaje kaka tena?
Kama kawa mzee.
Kaka.
Ududu sana.
Mambo naona kuna mambo fulani ambao yanajipa jipa, naona mpaka watoto wanakuja nasogelea kusikia hali ambao marashi ambao umeachia siku ya leo ni hatari.
Mambo kawaida sana tu.
Kawaida sana.
Yeah.
Na hivi unapotembeaga kuna mashabiki watoto ambao wanakuja na kufuata nyuma au?
Ah, mashabiki sema wakosagi, ila inapishana na sehemu ambayo unapita. So unajua mtu akiwa maskani kwao anakoshazoeleka. So unajua yeye kitoka hata nje ndio kwao hawajakuzoea lazima kufuate nyuma.
Kuna wale washakuzoea.
Kama maskani kwa kitu cha kawaida sana maskani tunakaa nao fresh, unaona Balenciaga enda hivi enda hivi. Vitu vya kawaida. Kila nikifika mambele huko sio wapi inakuwa ni hivyo. Sio unajua hata wewe pia kama unakuwa na nini lazima ukifika sehemu ambayo hakuzoei itakuwa ni hivyo hivyo. Yeah.
Na ni Balenciaga, kwa nini vijana wenzako wameingia kwenye ndoa wewe hujaingia kwenye ndoa? Hii inatokana na nini? Mashabiki zako wanataka wajue, maana wana hamu sana. Maana kwa star kama wewe kutokuingia kwenye ndoa lazima kuna vitu ambavyo huwa vipo nyuma ya pazia. Maana Rich Killer yupo kwenye ndoa, ni wengi tu ambao kwenye ndoa. Ila ili tunataka tusikie kutoka kwako, mashabiki wa hakiki kweli Balenciaga ameongea eti kutoka moyoni mwake na kwa kurizia.
Ah, sijui kuwa kwenye ndoa sijui ni sharti au gani nini.
Sio sharti.
Maana sijui mtu kwenye ndoa ni kupenda mtu, sio hicho kitu eh. Inakuwa ni mpango. So mtu anafanya tu kisa fulani kwa hivi, na mimi napita. Ndio utakuja ulime. Utakuja ulime mzee. Hapa kuna hela, so mimi mtu ambaye na focus sana na kazi, na focus na vibration. Kwa hiyo mimi na focus na music, maana ndio kitu ambacho kitanipatia mpaka nifike kwenye kuoa, niishi na mke vizuri, watoto vizuri, nishakuwa na do, nishakuwa na hela. Kwa hiyo mimi kwa sababu sina hela, siwezi kufanya vitu kijinga kama hivyo mzee. Natafuta hela.
Kwa unamaanisha kwa kazi zote ambazo umezifanya sasa hivi ambazo ulizifanya hakuna mafanikio kidogo ya maokoto ambayo yamekusogeza mbele ya hatua ambayo unaona wewe huwezi kuingia, unaweza kuingia kwenye ndoa?
Ya niseme kazi nishazifanya, lakini unaweza kupata hela ila utakuta zikizi. Vitu ni vingi sana, vitu ni vingi sana, yeah.
Sikiliza mahitaji.
Yeah.
Ni kweli, na natokea mastaa akiwa anatakiwa na jambo lake afanye kitu kama surprise fulani.
Yeah.
Yeah, sisi One Day Yes tutakusupport, tutakuwa kwenye siku ya party yako, Mungu akisaidia ukichukua jiko tutakuwepo pale.
Inshallah.
Na vipi kwa masuala ya music, maana kuna hali fulani ambayo nimeiona tofauti kwa kazi hapa kwetu. Ila ningetaka kusikia jambo kutoka kwako ukawapa watazamaji One Day Yes burudani katika siku ya leo. Mic ya kwako.
Ayo tofauti kivipi?
Tofauti. Utofauti kuna mambo fulani ambayo sijasikia kwako kaka. Vitu ambavyo watu wamevimisi kama kuimba nini. Yeah. Kwa watazamaji wa One Day Yes wanataka kupata kitu kutoka kwako.
Ya niseme ukimya, nafikiri ukimya upo sana, nishakuelekeza kitambo sana kuhusu ukimya. Kwa sasa hivi sisi hatujawa na mpango wa kuupload kazi. Maana ukimya unaelezeka. Kuna vitu vinazingua mpaka watu wawe kimya hivi. So sio vibration tu. Nafikiri ni wasanii wote ambao tunafanya nao hapa. Hakuna ambaye upload kazi kwa sasa hivi. Mbona upload ni watu ambao kwa USA wapi so. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi maybe hizo collaboration ambazo tumezifanya na majamaa ndio tunaweza tuka upload, tuka support kazi. Basi ile vibration right now inakuwa ni bado kabisa. Unajua kitu inakuwa ni bado, yeah.
Na kuna kipindi fulani, kipindi Mlodi ana promote ngoma yake ya nani hii ambayo ameachia siku hizi ngoma yake. Niliona nyinyi mlikuwa mnampromote. Yes, niliona status yenu mlikuwa mnampromote msanii mpya kutokea Astra, au sio?
Yeah, ile pale ni support tu, sio hata promotion. Promotion tunge promote kitu mpaka watu wasielewe yani. Unajua kitu mpaka wangeuliza huyu dogo ashakuwa vibration au vipi? Sisi tumemsupport tu kitu kidogo, msanii mwenzetu. Yaani kama ningefanya kazi na anisambazia anafanya challenge like that. Kwa hiyo tumemsupport kwenye kupromote kazi yake, link nini challenge basi. Yeah.
Basi ningetaka kusikia kwako kwa mashabiki wako wanakutazama mpaka sasa hivi, na mashabiki wa One Day Yes, na mashabiki wa Vibration Music. Neno la mwisho kutoka kwako.
Ya niseme tu one day tutafanya kazi kubwa, ila nisitaki kuwapa tarehe. Tarehe sitakuwa muongo. Vibration sisi siwezi kuwapa tarehe kwamba eti na upload kazi lini. Ila tu sijajua. Ila tu wasubiri tu hizi collaboration. Ni kama za kwetu, maana tumefanya na watu wakubwa, ni kama za kwetu hizo hizo. Wameua tumeua, kwa ni kazi moja, unajua kitu. Kwa hiyo na mimi itakuwa ni kazi kubwa sana hizo ukiachia hizo kazi. Kwa hiyo wawe tu ready muda wote, wakiachia kazi tuna promote kazi, wana enjoy. Yeah.
Neno la mwisho kutoka kwako Shoba Shoba. Neno la mwisho kutoka kwako kuambia watazamaji wa One Day Yes, kwa kuambia watazamaji wako na mashabiki wa Vibration Music.
Yeah, tuningependa kuambia like waendelee kufuatilia Vibrations, na this time sasa hivi kuna collaboration ambayo tumeachana na watu wa USA wanaitwa New Voice Level. Yeah, ngoma inaitwa Mamilo na nafikiri sasa hivi nakimbiza lo. Na ningependa tu wafuatilie ngoma zaidi. Yeah.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ulikuwa mimi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Jero Brand. Bila kusahau kwa nyuma kamera director wangu kai director Sake. Bwana, ukiwa kama hujasubscribe, subscribers ili uwe mtu wa kwanza kupata updates zetu nyingi za zaidi na zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.